Kuhusu ukadiriaji wa kodi unaofanywa na TRA ambao haufai. Nasema uongo ndugu zangu? Tutashughulikia swala hilo. Tutashughulikia swala hilo. Nitamtuma kamishna wa TRA aje akutane na wafanyabiashara. Tunataka wafanyabiashara walipe kodi inayokubalika, sio kodi ya uonevu. Katika serikali inayoiongoza sitaki mtu yeyote aonewe.
Tumekuja tushirikiane kama wadau tutatue kero, lakini kwanza ili tutatue lazima tuwe na dhamira ya kutatua. Hatuwezi kutatua kero sisi peke yetu, hapana, na nyie peke yenu hamwezi kutatua. Unajua, kama unaenda kwenye kikao cha masuluhisho ukiwa unasema bwana, mimi bwana, yani yule mimi naenda kummaliza, sasa inakuwa sio wewe. Nenda na nia kwamba tunakwenda kwenye kikao cha kusuluhishana. Dhamira yangu na ya kwenu zitutume kufikia mwafaka ambao ninyi mtanufaika na serikali itanufaika, kwa maana ya kupitia taasisi yake TRA. Kesho mpaka Jumamosi, na ikibidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunaweza tukaongeza kama itaonekana mpaka Jumamosi. Ikionekana Jumamosi imekatika, bado kuna watu wana kiu ya kuelimishwa. Manake hapa tumeongea ya ujumla zaidi. Sasa zipo zile kero ambazo ni za mtu mmoja mmoja. Tutapiga kambi hapa, tutakuwepo kesho mpaka Jumamosi. Kama itaonekana hitaji lipo la kuongeza, tutakuwepo hapa. Hii timu haijatokea Songwe, hii timu imetoka, nimekuja nayo toka makao. Tutashirikiana kwa pamoja, mimi, sisi na ninyi, tutatue zile ambazo mimi naita zilizokuwa kero. Nina imani kesho mpaka Jumamosi, kama sio kuzimaliza zote, kama zitabaki ni chache sana, lakini nyingi nina imani zitakuwa zimetatuliwa. Lakini unapokuja basi vile vielelezo vyako 1 2 3 viache, njoo navyo. Sawa ndugu zangu,
Win-win situation inakuwepo kwenye zoezi hili la ulipaji kodi, na zile kodi ambazo sio sahihi kwa mtu kulipa asilipe, na zile ambazo ni sahihi alipe, lakini kwa utaratibu mzuri ambao sio wa kufanya mtu afunge biashara zake.